Tembelea yalithibitisha uhaba huo. Hali hii imewabidi wagonjwa wa pumu kugharamika zaidi kupata vipumulio vilivyo vya bei ghali zaidi.
Wagonjwa wa pumu nchini wanaendelea kukadiria ukosefu wa vipumulio kwa mwezi wa pili sasa, huku suala hilo likiendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa mujibu wa wataalamu wa dawa, Ventolin ambayo ni maarufu haipatikani na inazidi kuwa ghali zaidi. Uchunguzi wa runinga ya Look Up umebaini kuwa upungufu mkubwa wa vipumulio katika maduka ya kuuza dawa, ikiripotia zipo kwa mwezi wa pili sasa. Kwa mujibu wa David ambaye anaendesha duka la dawa jijini Nairobi, anafafanua ukosefu wa vipumulio umesababishwa na ongezeko la ushuru nchini kwa wanunuzi na vilevile mahitaji makubwa ya bidhaa hiyo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
The shortage can be attributed to low imports due to high taxation, which is inconveniencing both distributors and importers. Furthermore, there is high demand by patients due to the current weather condition.
Katika mazungumzo naye anaelezea kile ambacho kimechangia uhaba huo na ni nini wagonjwa wanafaa kufanywa aswa. Hata hivyo, anawashauri wagonjwa kutafuta njia mbadala kwa kutumia dawa za kumeza na kuepuka vihatarishi kama vumbi na maeneo yaliyo baridi.
Inhaler is not the only way to survive. You can use other methods of medication such as oral medication, which include Franol and salbutamol. Also, asthmatic patients are advised to avoid trigger factors such as dust and cold areas.
Huku hali hiyo ikiendelea kuwa mbaya zaidi, kuna matumaini kuwa vipumulio vinaendelea kupatikana, ila bei zimeongezeka maradufu, huku wengine wakiviuza kwa bei iliyo chini. Lakini je, vinafikia viwango vilivyowekwa na shirika la afya? John Matava, Look Up TV.
Watu 7 wanauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya kreni iliyokuwa ikichimba ardhi kukosa mwelekeo na kuangukia matatu ya abiria eneo la Sameta katika barabara ya Kisii kuelekea Ogembo. Mbali na kusababisha